Yes, mtazamaji wa Uhondo TV, hii ni Uhondo Michezoni. Mimi naitwa Aidan Jemal. Ripoti na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanapatikana ndani ya Uhondo TV, Uhondo Michezoni. Kikubwa ambacho nakushauri mtazamaji wa Uhondo TV, usisahau kusubscribe, kule kushare na kucomment ili uweze kuwa mtoto wa kwanza kufuatilia taarifa na matukio mbalimbali ya kimichezo. Tunafahamu stori kubwa ni mabingwa wa Kiswahili NBC Premier League, Young Africans Sports Club, namna ambavyo wanaweka kwenye mchezo wa CAF Champions League ambao tunasema kwamba ni klabu bingwa barani Afrika. Lakini pia Young Africans Sports Club ambayo itakuwa inakaribishwa na Silver Strikers Football Club kutokea Malawi, mchezo ambao utapigwa siku ya Jumamosi 2025. Sio wengine ni Silver Strikers Football Club kutokea Malawi dhidi ya Young Africans Sports Club kutokea Dar es Salaam Tanzania. Sasa Aidan Jema kupitia Uhondo TV nimeona niweze kupitisha kwenye zile update namna ambavyo wachezaji wa Young Africans Sports Club au kipi ambacho kinaendelea. Lakini kikubwa ambacho nakushauri mtazamaji wa Uhondo TV ili uweze kupata taarifa sahihi, lakini pia na matukio mbalimbali ambayo yanapitia Uhondo TV, Uhondo Michezoni. Usisahau kusubscribe au usisahau kutufuatia kupitia mitandao ya kijamii ikiwemo TikTok, lakini pia Instagram na YouTube ili kuweza kujipatia taarifa za ukweli na za uhakika kupitia Uhondo TV. Huyo ni Engineer Hersi Said, namna ambavyo unaona anaongoza Young Africans Sports Club, lakini pia namna ambavyo kikosi kimeweza kutua katika nchi ya Malawi, wachezaji wameweza kutengeneza maybe ile composure ambayo tumekuwa tunaizungumza, hali ya utulivu, kuweza kuzoea mazingira, na zipo tunasema kwamba zipo big advantage ambao wachezaji wa Young Africans Sports Club wanaweza kuzipata, kwa sababu unapopata nafasi ya kuweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini pia kwa muda mrefu inaweza ikakutengeneza maybe, au kwa kutumia siku nyingi inaweza ikakutengeneza maybe ile hali ya composure na exposure, ile au hali ya utulivu ambayo tumekuwa tunaizungumza. Kwa hiyo kwanza lazima upongeze uongozi wa Young Africans Sports Club namna ambavyo umeweza kujua namna gani ambavyo timu inaweza ikawasili mapema katika nchi ya Malawi, lakini kuweza kuangalia ile good climate condition au hali ya hewa, kutengeneza exposure au utulivu, kujua namna gani ambavyo timu inaweza ikawa katika hali ya usawa, kuanzia kwenye eneo la technical bench kuja kwenye eneo la leadership ambao viongozi au team management, lakini pia kwenda paka kwenye eneo la wachezaji ambao tunasema kwamba in the pitch ndio wanaenda kuprove kwamba ni kitu gani ambacho wanaweza wakakifanya. Lakini pia unaona kwamba zipo different moments kuweza kutengeneza ile tunasema kwamba uhusiano mzuri, good relationship between wachezaji wa Young Africans Sports Club na mashabiki ambao wapo nchi ya Malawi, na hii inaweza ikatengeneza kama good relationship au uhusiano mzuri kwa kiasi kubwa. Lakini vipo vitu ambavyo wanaweza wakawa wanaulizia ulizia maybe hali ya hewa ipoje katika nchi ya Malawi, lakini pia wapi ambapo ni wachezaji hatari na vitu vingine, au tabia ambayo ya mashabiki wa Malawi, wachezaji namna gani ambavyo wanaweza wakawa na uhatari zaidi. Kwa hiyo hizo ni sababu ambao maybe timu inaweza ikasafiri mapema kuelekea katika nchi husika kama Young Africans Sports Club, namna ambavyo imesafiri mapema kutoka Dar es Salaam mpaka nchi ya Malawi. Lakini vipo vitu vingi ambavyo vinaendelea kutokea katika uwanja wa Silver Strikers Football Club kutokea nchini Malawi. Kikubwa ambacho nakushauri mtazamaji wa Uhondo TV, endelea kuwa na Uhondo TV ili uweze kujipatia matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kupitia Uhondo TV, Uhondo Michezoni. Mimi naitwa Aidan Jema, hii ni Uhondo TV.
Niambie mwanangu.
Bigi,